Michezo ya shule za upili ukanda wa Afrika Mashariki inapoanza leo katika kaunti ya Kakamega, wahudumu wa bodaboda kaunti hiyo wanaitaka serikali kuangazia kampuni za kuuza mafuta aina ya petroli kuachilia mafuta hayo ili kuwawezesha wao kuendelea na biashara yao ya kuwasafirisha mashabiki kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa ajili ya kutazama mechi mbalimbali za wanafunzi hao. Wahudumu hao wanasema tayari kuna baadhi ya kampuni za kuuza mafuta ambazo zimeficha mafuta hayo zikisubiri kutangazwa kwa bei mpya ya petroli ili zipandishe bei. William Akosi anaarifu.
Wakizungumza katika lango kuu la shule ya upili ya wavulana ya Kakamega ambapo baadhi ya michezo hiyo inafanyika, wahudumu hao wanasema tayari kuna baadhi ya kampuni za kuuza mafuta ambazo zimeficha mafuta hayo zikisubiri kutangazwa kwa bei mpya ya petroli, wakidai ni jambo ambalo hutokea kila mara na kuwa limeathiri biashara yao pakubwa.
Inafaa nikuwe kazi natafutia familia, lakini mafuta ikinihangaisha hivi jioni ndaingiaje kwa nyumba na sina hata hiyo kidogo yenye ndapelekea familia wakule, hata kama sina hiyo unga.
Hii kitu inafanyika kila mara tukielekea mostly wakisomanga budget na mafuta nayo inakuanga tu, unastuka nyangu tu leo unasikia mafuta hakuna. Ukiuliza kwamba wanataka kutangaza bei ya mafuta.
Tunaona mafuta imeanza kufichwa, na hii mchezo wa mafuta kufichwa ni wanataka kupandisha bei. Unajua hata hiyo michezo vile imeletwa hivi na mafuta inapandishwa, tunaonyesha picha mbaya kwa nchi zingine za huko nje.
Kaunti ya Kakamega imekuwa ikishuhudia idadi kubwa ya mashabiki wa mpira wa soka na michezo mingineyo, na kuwepo kwa michezo za shule za upili ukanda wa Afrika Mashariki huenda ikawavutia mashabiki hata zaidi, wahudumu hao wakitaka kutumia fursa hiyo kufaidika kibiashara ya kuwasafirisha mashabiki hao kwenye viwanja mbalimbali ili kutazama mechi hizo.
Jinsi venye tunaona biashara si mbaya sana upande wa transport, sisi kama watu wa bodaboda tunafurahia kidogo. Na nikikuja kwa upande wa bei ya mafuta haswa, na himiza serikali ya kwamba wasijaribu kutukazia bei. Venye michezo zinaanza hivi ndio tunajaribu kuangalia tutakuwa namna gani.
Watu wa mafuta wa makampuni zimeanza kutuumiza kidogo juu wateja wamekuwa wengi, biashara iko, tunabeba wa Rwanda, tunabeba wa Uganda, tunabeba wa Tanzania na Wakenya wengine, lakini mafuta haipatikani.
Wengi wa wahudumu hao wanasema kuwa biashara imenoga kaunti hii kutokana na michezo ambayo inaendelea za shule za upili, wakitaka serikali kuhakikisha kuwa mafuta aina ya petroli inapatikana. William Akos, NTV Mashinani, Kakamega.